OSCAR, umemsikiza rais wa shirikisho, kiongozi mkubwa wa mpira hapa nchini alichokizungumza.
Na nasikitika kwanza kumsikia rais wa TFF akija na maneno kama haya. Amesema kwamba hao wachambuzi wamesoma wapi? Lakini kiuhalisia hata urais wenyewe wa TFF hakuna chuo kinachofundisha urais wa TFF. Na ni kuwakosea watu tu heshima, kwa sababu wachambuzi ni moja kati ya watu ambao wamefanya maisha ya mchezo wa mpira wa miguu kuwa rahisi sana kwa wapenzi na mashabiki wa soka, kwa sababu wanajaribu kufafanua vitu ambavyo mtu wa kawaida ambaye hana hiyo knowledge asingeweza kufanya hivyo. Tunao kina Jemedari Saidi ambao wamecheza mpira kwa level ya juu. Tuna watu kama kina Maulid Kitenge ambao wana zaidi ya miaka 20 wamekuwa wakifanya kazi ya uandishi wa habari na kufuatilia huu mpira wetu. So wanapouchambua ni kujaribu kutoa maoni na mapendekezo ya namna gani mpira wetu unaweza ukapiga hatua na kwenda mbele. Ukisema hawa watu ndio wanaokwamisha mpira wetu kwenda mbele, mimi jibu langu litakuwa hapana, kwa sababu kama kuna eneo kubwa la watu wanaokwamisha mpira wetu kwenda mbele ni taasisi ambayo Wallace Karia anaiongoza, shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania. Huyu ndio rais ambaye hata kuingia kwake madarakani kumegubikwa na kanuni nyingi sana za kihuni ambazo yametengenezwa tu mazingira kwamba yeye aendelee kuwa rais, na amepita kama mtu ambaye hana mshindani yoyote. Si kwa sababu watu walikuwa hawapo kwenda kushindana na yeye, ni kwa sababu ya mazingira ya kihuni na kanuni ambazo zimetengenezwa ambazo haziaccommodate mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri watu waheshimu nafasi za kila mmoja. Rais aheshimiwe kama rais wa taasisi, waandishi wa habari za michezo waheshimiwe kama waandishi wa habari za michezo, wachambuzi waheshimiwe kama wachambuzi. Halafu huwezi ukawa rais wa jambo kubwa kama mpira, mchezo unaopendwa zaidi duniani, na hutaki kusemwa. Huu uongozi wa sasa ni uongozi ambao haupendi kuzungumzwa.
Ndio.
Yaani huyu ni aina ya rais wa TFF ambaye hataki kukosolewa. Yaani akilala akiamka amefungia watu, watu wasiseme. Tunajipongeza timu yetu imefuzu, imekwenda AFCON baada ya miaka 40. Tumerudi tournament inayofuata hatuja qualify. Hataki watu waseme, na nataka watu wakae kimya, watu wakusifie tu.
Yaani unajua hiki ambacho
Sasa umekuwa mfalme yani. Maisha haiwezi kwenda kwa kusifiwa tu, wewe ni nani yani?
Hiki ambacho anakisema OSCAR, unaweza ukajiuliza vitu vingi sana. Rais si mara ya kwanza kuzungumza hili, Jemedari. Mara ya kwanza alizungumza kuhusiana na wachambuzi, anakuja tena anarudia kuhusiana na wachambuzi.
Na mara nyingi zaidi pia wachambuzi wanakutana nao wakati anahojiwa baadhi ya maswali ambayo akiona kama yamegonga sehemu, ndio anakuambia bwana, shule shule kwanza.
Wachambuzi, yes, wachambuzi wanaongea vitu kwa mahaba, wanaurudisha mpira nyuma. Unaweza ukajiuliza vitu vingi sana kwa kauli hii ya rais wa mpira Tanzania.
Unajua Tunu na wengine hapa, iko hivi, tukitaka tuweke mjadala wa nani hasa hautendei haki mpira wetu kati ya sisi tunaozungumza tukiwa nje na walioko madarakani, tutashindwa kusalimiana, tutashindwa kupeana mikono, sio? Kwa sababu sisi hatuna mamlaka na mpira moja kwa moja, hatuna mamlaka ya kuandaa sera, ya kuandaa mipango kazi ya kuendeleza mpira. Na tunaona ambavyo mpira, yes, kuna hatua unapiga, lakini tunaona maeneo ambayo yanahitaji kukosolewa. Lakini kwa sababu zingine zingine tunasema hapana, hapa wamejitahidi, hapa tuache. Na sisi jamani ndio tunaosema siku zote katika TFF, alisema OSCAR siku moja, katika TFF ambayo imewahi kufanikiwa kwa maana ya qualification, this is number one. Na tukizungumza haya tunakuwa shule tunaipata wapi? Tunapozungumza haya shule tunakuwa tumesoma somewhere, sio? Ila tukija tukisema mwamuzi pale amekosea, haikupaswa kuwa vile, ilipaswa kuwa hivi hivi hivi, tunakuwa sasa sisi hatukusoma tena.
Hamjasoma, mjaenda shule.
Sio? Haipaswi kuwa namna hiyo, kwa sababu kama alivyosema OSCAR, hakuna yani qualification zilizoorodheshwa somewhere kwamba hizi ndo zinamfaa mtu awe mchambuzi. Isipokuwa kuna kitu unasema best practice, wenzetu wanafanyaje? Hata wao kwenye mambo yao wanafanya namna hiyo. Jamaa, kuna mtu aidha mwandishi wa habari amehudumu kwenye mpira kwa muda mrefu, anajua vitu vingi, anafaa kuwa
Watu wanamchambua rais wa nchi. Yaani rais wa nchi.
Ndio.
Anachambuliwa na namna ambavyo uongozi wake unafanya kazi. Watu wanamchambua waziri mkuu kwenye nchi na kuona operations zake anavyofanya kazi. Watu wanachambua mawaziri na namna ambavyo wanaziendesha wizara husika walizokabidhiwa.
Kabisa.
Huyu rais wa TFF ni nani? And by the way, watu wanatoa maoni yao, wanaonyesha mahali ambako hatukufanya vizuri, wana propose, wana offer alternative kwamba this time hatukuqualify, tulimisi moja mbili tatu, tukiimprove, tukiongeza ABCD tutaenda sehemu.
Ndio.
Yani rais wa nchi, watu wanafanya analysis juu ya namna ambavyo wanaendesha nchi na wanatoa maoni yao, halafu rais wa TFF hataki watu watoe maoni yao. Hii si vitu vya ajabu hivi?
Unaweza ukajiuliza na ukashangaa pia kwa hiki ambacho kinaendelea. Hivi hawa wachambuzi, Jeff, huwa wanaongelea wapi? Maana unaweza ukajiuliza wachambuzi anawazungumza Rais Karia ni wachambuzi wa namna gani?
Yani Tunu
Ni huko labda mitandaoni au huko kwenye nini tuseme hizi online TV, Twitter au wapi?
Twitter huko nini?
Si itakuwa ni wa media.
zote, yani unajua kama tungekuwa uwanjani alafu umetoa pasi, yani hapo ningekwambia asante, yani kwa jinsi ambavyo pasi yako umetoa vizuri, umeuliza swali sahihi, kwa sababu nafikiri umefika wakati ambapo jamii inapaswa kueleweshwa kwamba mchambuzi ni nani, anapaswa kufanya kitu gani.
Kwa hiyo media sasa hivi hazina maana tena.
Mchambuzi ni mtu ambaye anatoa maoni yake na kuyashare kwa watu wengine ili watu wengine wa base maoni yao hapo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni kitu ambacho kinahusisha hisia na maoni ya watu wengi sana. Kwa hivyo kujaribu kupunguza debate na controversy, anakuwepo mtu ambaye ana relay maoni yake ili wengine nao wajenge maoni yao hapo. Na of course kila kitu chochote kile kina uchambuzi, hata dini, Biblia, Koran, kama kuna mtu anajua kitabu cha Wabudha kuliko ingine atasaidia kufafanua. Ukienda msikitini jemedari kutoa mawaidha yale yanafanyiwa uchambuzi na Sheikh. Ukienda kanisani. Lakini tukirudi kwenye mpira wetu huu ambao unfortunately rais wetu, kiongozi wa taasisi inaongoza mpira ni kama ameamua hivi kuingia vitani na wanahabari ambao jukumu lao ni uchambuzi, kwa sababu tunasahau kwamba uchambuzi unafanywa kwenye media. Kwa hiyo mchambuzi effectively ni mwanahabari na ni mwandishi wa habari. Na tuko kwenye era ambayo huwezi ukakaa mbele ya mic kama hauna angalau formal training hata kwa level ya certificate kwenye masuala ya media, na hiki ni kitu ambacho wote hapa tumepitia. Kwa hivyo kwanza kabisa Rais Karia hana budi ya tuombe radhi wote, kwa sababu tumekaa darasani na hakuna kitu kinachomkera mtu ambaye amekaa darasani kama kuambiwa hajasoma. So he is wrong in that, kuambia watu ambao wamekaa darasani, hata kama amekaa wiki moja kufanya refresher course, huyo mtu amekaa darasani na ana qualify kufanya kile anachofanya. Lakini pia tukirudi kwake Wallace Karia, lazima tujiulize why is he taking it personal akisikia labda kwa mfano waamuzi wanalaumiwa, kwa sababu Francis Mwando, wewe ukikaa na kumlaumu mwamuzi Jemedari Saidi kwa kushindwa kutimiza wajibu wake, haimaanishi kwamba Wallace Karia ndo kashindwa kutimiza wajibu wake au yule bwana kashindwa kutimiza wajibu wake kwa niaba ya Wallace Karia, umeelewa? Lakini pia kama Wallace Karia yeye alidhani kwamba anaingia kwenye kitu ambacho hataki changamoto ya mawazo, he is not in the right place, kwa sababu mpira wa miguu leo hii Wallace Karia angekuwa rais wa chama cha soka cha Ghana angejiuzulu, kwa sababu Ghana timu yao ya taifa inajadiliwa bungeni hivi tunavyozungumza. Sawa. Angekuwa rais wa chama cha soka cha Brazil angejiuzulu, kwa sababu timu ya taifa inajadiliwa bungeni na rais anakaa na spika anakaa wanajadili, kwa sababu anajua katika population yetu ya watu zaidi ya milioni 80 hisia za watu wengi ziko invested hapa. Lakini pia yeye Wallace Karia, hata tukirudi enzi ambazo alikuwa mkurugenzi wa manispaa, ina maana utawala wake yeye alikuwa ruhusu watu kutoa maoni yao, ilikuwa ni anachotaka yeye tu, au kwa sababu mwisho wa siku it's like amesahau kwamba yeye anawajibika kwa wapenzi wa soka na wapenzi wa soka sisi tuko hapa kwa niaba yao, kwa sababu unajua football ina mashabiki zaidi ya milioni 30, hawezi kuja kukaa wote hapa wakazungumza, lakini sisi tunakaa hapa kurelay Maoni yao kwa niaba yao, na kama football yeye yani hataki maoni ya watu wengine. Mi narudia tena, kuna msemo wazungu wanasema kwamba if you can't stand the heat, get out of the kitchen, kwamba wewe kama unafanya kazi jikoni afu unasema unaogopa joto, toka jikoni, hapa kufai.
Joto.
Kwani
Unajua mimi nachojaribu kukiona kingine ni kama vile tunajaribu kutengenezeana mazingira ya kwamba kuna watu ndio wabaya, kuna watu ndio wazuri. Ni kama vile watu wanataka kutengenezea mazingira bwana, kumbe watu wabaya kwenye mpira ni wachambuzi.
Ndio.
Kitu ambacho mi sitaki kuamini, nasema sio kweli. Tukubaliane kwamba kuna ukiwa kiongozi kuna watu watakuwa na mawazo mbadala tu. Na kwenye dunia ya leo, unajua zamani huko ambako ulikuwa ukifika tu kidato cha sita wewe unaitwa msomi, sio? Leo watu wana graduate almost 50,000 kwa mwaka kwa Tanzania, almost 50,000. Tafsiri yake ni kwamba watu wameendelea, watu wamekuwa kimawazo. Kama 1992 Nyerere alikubali kwamba 20% iliyosema kwamba tuwe na chama kimoja, tuwe na vyama.